Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati wanasema kwamba kilichomo katika tathmini ya Marekani ilivyovuja ya kufichua mipango ya Israeli kuishambulia Iran. Wanasema wachambuzi wa Marekani wanajaribu kufahamu jinsi nyaraka mbili za kijasusi zenye usiri mkubwa sana zilivyovujishwa katika mitandao. Nyaraka hizo ambazo zimeonekana katika programu ya kutuma ujumbe wa Telegram siku ya Ijumaa zina madai ya tathmini ya Marekani kuhusu mipango ya Israeli kuishambulia Iran. Tathmini inategemea tafsiri ya taswira za picha za satellite pamoja na aina nyinginezo za ujasusi. Siku ya Jumatatu, msemaji katika Baraza la Usalama la Kitaifa la Ikulu ya Marekani, John Kirby, alisema kwamba Rais Joe Biden ana wasiwasi mkubwa kuhusu uvujaji huo, na maafisa hawajabaini ikiwa hati hizo zilizotolewa kwa sababu ya udukuzi au uvujaji, Bwana Kirby alisema. Wanasema kwa muda wa wiki tatu sasa, Israeli imekuwa ikiapa kuishambulia Irani vikali ili kulipiza kisasi cha mashambulizi makubwa ya makombora ya balistiki ya Irani dhidi ya Israeli ya tarehe 1 Oktoba. Iran imesema hivyo ilikuwa ikijibu mauaji ya kiongozi wa Hezbollah Hassani ya tarehe 27 Septemba. Wachambuzi wa kijeshi wanasema kwamba maneno ambayo yanatumiwa katika vichwa ambavyo yanaonekana kwamba kuaminika kabisa yanaambatana na hati sawa na zilizoainishwa ambazo zimefichuliwa hapo awali. Vina vichwa siri ya juu kabisa ambavyo vinajumuisha kifupi cha FGI ambacho kinamaanisha kwamba ujasusi wa serikali ya kigeni. Nyaraka hizo ambazo zinaonekana kusambazwa na mashirika ya kijasusi katika muungano wa Five Eyes, mataifa matano ya magharibi ambayo yanashirikiana kupambana na habari za kijasusi mara kwa mara, yaani Marekani, Uingereza, Kanada, Australia pamoja na New Zealand. Mustathari wa TK katika hati unarejea Tekle Kebresi, neno la msimamo ambalo lililosheheni upelelezi pamoja na ishara za satellite za SIGNTAT na upelelezi wa picha za IMINT. Wanasema nyaraka hizo mbili anakwambia zilijumuishwa, anakwambia ni tathmini ambazo zimehusishwa na Marekani kuhusu maandalizi ya Israeli kulenga shabaha nchini Irani. Kulingana na taarifa za kijasusi zilizoshambuliwa ya tarehe 15 mpaka 16 Oktoba pamoja na shirika la kijasusi la Marekani la Ghost Enterprise. Kinachojulikana zaidi ni kutajwa kwa mifumo miwili ya Airlanders pamoja na Batskmelez, Golden Horse pamoja na Roxy. Roxy ni mfumo wa makombora ya masafa marefu ambao umetengenezwa na kampuni ya Israeli ya Rafael na iliyoundwa kulenga shabaha mbalimbali juu ya nchi ya ardhi. Golden Horse ambayo inadhaniwa kuzungumzia mfumo wa kombora wa Blue Sparrow wenye masafa ya takriban kilomita 2000 maili 1240. Umuhimu wa hii ni kwamba inaashiria kuwa jeshi la anga la Israeli linapanga kutekeleza shambulio sawa, lakini ambalo linapanuliwa sana na shambulio lake la ABLM katika maeneo ya rada ya Iran karibu na Isfahan mnamo mwezi wa Aprili. Wanasema kwamba kwa kurusha silaha hizo kutoka msafara mrefu wa mbali pamoja na mipaka ya Irani utaepusha hitaji la ndege za kivita za Israeli kuruka juu ya nchi fulani katika eneo la Jordani. Nyaraka hizo pia haziripoti dalili zozote ambazo zitakazoonyesha ushirikiano wowote wa Israeli pamoja na kuwezesha kuzuia matumizi ya nyuklia. Kwa ombi la Israeli, serikali ya Marekani kamwe haikiri hadharani kwamba ni mshirika wake wa karibu kabisa Israeli, hata kama inamiliki silaha za nyuklia. Hivyo hii imesababisha aibu fulani huko Washington. Kinachokosekana katika hati hizi ni kutajwa kwa kile ambacho Israeli inakusudia kushambulia nchi ya Irani. Marekani haijaficha pingamizi lake dhidi ya kulengwa kwa vituo vya utafiti wa nyuklia vya Irani pamoja na mitambo yake ya mafuta. Wanasema hilo linaacha kambi ya kijeshi kama zaidi ya zile za vikosi vya walinzi vya mapinduzi ya Irani Na wanamgambo wake wa Basij, kwa kuwa taasisi hizo mbili zinaonekana kama ni uti wa mgongo wa Jamhuri ya Kiislamu, zilizoonyesha uwezo wake wa kijeshi kufika nje ya nchi na kukandamiza maandamano ya wananchi nyumbani. Kuhusu wakati wengi wanatarajia Israeli iwe imetekeleza ulipizaji kisasi kilichoahidiwa kufikia sasa, lakini mwezi wa Aprili Iran ilisubiri siku 12 kabla ya kuishambulia Israeli kwa ndege zisizo na rubani 300 pamoja na makombora baada ya shambulio la anga la Israeli kugonga majengo yake ya kidiplomasia huko Damascus na kuua makamanda kadhaa wakuu wa IRGC. Sehemu za kucheleweshwa kwa sasa, kwa mujibu wa Israeli, inawezekana kutokana na wasiwasi wa Marekani kuongezeka, ikiwa ni chini ya mwezi mmoja sasa kabla ya uchaguzi wa urais wa Marekani. Wanasema labda ndio, wanasema na ni mtu ambaye alitaka kuharibu mipango ya Israeli. Iran ina uwezo mkubwa kabisa wa kisasa zaidi ya vita katika mitandao, na hivyo uwezekano wa udukuzi pia unachunguzwa. Nyaraka hizi wanasema ikiwa ni za ukweli kama inavyofikiriwa, basi zinaonyesha kuwa licha ya mahusiano ya karibu kabisa ya kiulinzi kati ya Marekani pamoja na Israeli, Washington bado inapeleleza mshirika wake iwapo kujua iwapo haipewi picha kamili ya mambo jinsi yanavyokwenda. Zinaonyesha kwamba mipango ya jeshi la wanahewa la Israeli kutekeleza aina fulani ya ulipizaji kisasi kwa muda mrefu dhidi ya Irani iko katika hatua ya juu sana, na kwamba mikakati inawekwa kukabiliana na kujibu. Kwa kifupi tu, ikiwa wakati Israeli itakapotekeleza mipango hiyo, basi Mashariki ya Kati itajipata tena katika kipindi cha mvutano mkubwa. Iran ina uwezo mkubwa kabisa wa kisasa zaidi ya vita katika mitandao, na hivyo uwezekano wa udukuzi pia unachunguzwa. Nyaraka hizi wanasema ikiwa ni za ukweli kama inavyofikiriwa, basi zinaonyesha kuwa licha ya mahusiano ya karibu kabisa ya kiulinzi kati ya Marekani pamoja na Israeli, Washington bado inapeleleza mshirika wake iwapo kujua iwapo haipewi picha kamili ya mambo jinsi yanavyokwenda. Zinaonyesha kwamba mipango ya jeshi la wanahewa la Israeli kutekeleza aina fulani ya ulipizaji kisasi kwa muda mrefu dhidi ya Irani iko katika hatua ya juu sana, na kwamba mikakati inawekwa kukabiliana na kujibu. Kwa kifupi tu, ikiwa wakati Israeli itakapotekeleza mipango hiyo, basi Mashariki ya Kati itajipata tena katika kipindi cha mvutano mkubwa.